Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Sonia Juma Magogo, atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Amandus Ngonyani. Mheshimiwa Asha Abdalla Juma ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hoja hizi zilizoko mbele yetu. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kusema kwamba natambua imani yangu ambayo inasema binadamu hawezi kuwa mkamilifu kwa 100%, bali Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa kulisema hilo, natambua kwamba Mheshimiwa Job Ndugai ni binadamu. Kuna sehemu alikuwa anateleza kama mwanadamu, lakini kuna sehemu ambazo alikuwa akifanya kazi zake kwa uadilifu na kuleta matunda kwa bunge letu na taifa kwa ujumla. Mimi naweza kumwelezea Mheshimiwa Job Ndugai kama ni spika ambaye kwa kweli alikuwa ni msikivu, alikuwa na ubinadamu na upendo na kujali, lakini alikuwa pia ni jasiri na mtu ambaye hayumbishwi. Nikija kwa upande wa kwa nini nasema alikuwa ni mtu mwenye upendo na mwenye kujali,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sonia Magogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Samahani Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimsahihishe dadangu anaendelea kuzungumza, anatumia neno alikuwa. Sasa ningemnyoosha tu kwamba kwa sababu bado yupo ni vizuri angeweka kama inavyotakiwa kuwa. Asante sana.
Mheshimiwa Sonia Magogo.
naipokea hiyo taarifa kutoka kwa kaka yangu, asante kwa kunisahihisha. Niseme kwamba amekuwa badala ya alikuwa. Nazungumzia kile tangu huko mpaka sasa hivi, kwa sababu sijui ya kesho. Sawa. Nikisema kwa nini ana ubinadamu na kujali, wabunge wengi humu ndani kiukweli tumepitia changamoto nyingi sana katika kipindi hiki chote ambacho tumekuwa wabunge. Na nikitolea mfano wa mimi mwenyewe, nilipitia kwenye changamoto ya maradhi, lakini niliuona ubinadamu wa Mheshimiwa Spika kwa namna alivyokuwa karibu na familia yangu. Na si mimi tu, ni wengi humu ndani watakuwa ni mashahidi ambao walipitia hizo changamoto mbalimbali, sio za maradhi tu, changamoto tofauti tofauti, inaweza ikawa ni jimboni ama za kifamilia, zozote zile, alikuwa yuko tayari kukusikiliza na kuweza kukusaidia. Lakini pia naweza kusema kwamba alikuwa jasiri, kwa sababu sisi binafsi kwenye chama chetu tulikuwa na mgogoro, na ule mgogoro tunajua ni kiasi gani ungeweza hata kusababisha chama chetu kikaondoka kwenye system. Lakini Mheshimiwa Job Ndugai alisimamia ile haki iliyohitajika, na mpaka ikafikia kipindi kuna wabunge walitakiwa kuondoka na sisi tukaingia tukaapishwa. Lakini hilo linathibitika kwamba alikuwa anatunza ile nidhamu ya vyama vya siasa, kwa sababu mpaka leo ninapozungumza hapa, wale wabunge ambao waliondoka walikuwa wanaleta matatizo kwenye chama chetu, hatuko nao. Na kama wangeendelea kukumbatiwa na kubaki kwenye chama chetu, ina maana tungepata athari kubwa sana. Sambamba na hilo, pia ameonyesha ujasiri mkubwa sana kipindi cha corona. Ugonjwa huu ulipoingia, zilitokea changamoto nyingi sana. Na moja ya kitu ambacho kingeleta hata taharuki kwa wananchi wetu ni kitendo cha kusema kwamba bunge lifungwe.
Lakini Mheshimiwa Spika alisimama imara, shughuli za bunge zikaendelea, na hata ile iliwapa imani wananchi kule ya kuwa na ujasiri wa kuendelea na shughuli za kuijenga nchi yetu. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Spika amesimamia marekebisho mengi sana ya sheria ambazo zile sheria kama zingebaki vile vile zingekuwa na athari kubwa kwa wananchi. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Spika alikubali zile sheria zikaja hapa ndani zikafanyiwa marekebisho, hivi leo kuna athari ambazo zingeweza kutokea kwa wananchi zimeweza kuzuilika. Kwa hiyo hii inaonyesha pia ni kiasi gani Mheshimiwa Ndugai anajali. Sambamba na hilo, nimpongeze pia Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu pamoja na yote ambayo alikuwa akiyafanya Mheshimiwa Spika alikuwa akipata msaada mkubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na katibu wa Bunge na wafanyakazi wote wa ofisi ya Bunge kwa ujumla. Nimalizie kwa hoja ya makao makuu Dodoma. Ni jambo la busara sana na nilipongeze serikali kwa maamuzi ya kuweka rasmi kwamba sasa makao makuu ya nchi yetu yaweze kuwa in practice, naweza kusema sijui, sorry. Lakini pamoja na hilo bado tunashuhudia kuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano maeneo mengine kama Ipagala, Swaswa, Ilazo ni maeneo ambayo tayari yamejengeka vizuri, lakini miundombinu ya kule hasa barabara zake ni mbovu sana. Ikifika kipindi cha mvua maeneo yale inakuwa hata wananchi kufika kwenye nyumba zao ni tatizo. Hivyo niombe, pamoja na kusema kwamba kuhamia Dodoma limekuwa ni jambo jema, lakini serikali iharakishe uboreshaji hasa wa miundombinu ambayo ndio chanzo na kichocheo kikubwa cha maendeleo na kivutio cha kuwafanya watu waendelee kuijenga Dodoma. Pamoja na hilo, nimalizie kwa kuwashukuru watendaji wote wa Bunge ambao tulikuwa nao kwa kipindi chote, ambao walitupokea hapa bungeni na walitusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuyakamilisha majukumu yetu. Asante Mheshimiwa.
Asante sana.